UKITAKA KUKUBALIWA MATENDO YAKO, WATENDEE WEMA WAZEE WAKO AU WAZAZI WAKO. UKITAKA KUKUBALIWA MATENDO YAKO, WAFANYIE WEMA WAZAZI WAKO. Ndugu zangu watukufu katika imani, nahnu fi shahri Rajabin, sisi tupo katika mwezi wa mfungo 10. Wa huwa min ashhuril hurumi alladhi al'amalu salihu fihi afdalu inda Allah, na huo mwezi wa mfungo 10 ni moja katika miezi mitukufu na kutenda amali njema humo zinapendeza mno mbele ya Allah. Wa afdalu fihi alistighfar wa tauba wa birru alwalidain, na iliyokuwa bora ya matendo katika mwezi huo wa mfungo 10 ni mja kuomba na kufanya istighfar na tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa aliyoyafanya. Lakini pia muhimu zaidi kujitahidi kuwatendea wema wazazi wawili, li'annahu la yuqbalu al-abdu al-a'mala as-saliha illa bibirri al-walidain, kwani matendo mema ya waja hayatapokelewa ama kukubaliwa isipokuwa kwanza kwa kuwatendea wema wazazi wawili. Yaqulu tabaraka wa taala, Allah mtukufu katika kitabu chake anasema, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwafanyia wema, kwani hao wazazi wake wawili, hamalatuhu ummuhu, mama yake amembeba mtoto huyo kurhan, kwa tabu, baada ya miezi 4, ukitoa ile miezi 3 ya mwanzo ya siku 120, lakini kuanzia hapo mama huyo amepata shida katika ujauzito wako ukiwa ndani mwa tumbo lake. Lakini pia vile vile wawadhaatuhu kurhan, na kile kipindi cha kumzaa pia kumepatikaniwa tabu, machungu, maumivu, maumivu ambayo Ummu Isa alayha salam qalat laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Kutokana na uchungu ule, mama Maryam, mama wa Isa alayhi sala wassalam, alisema laitani mitu qabla hadha, laitimie ningekufa kabla ya kupata uchungu huu, wa kuntu nasiyan mansiya, na ningekuwa nimesaulika huko jambo na hii shida ninayopata ya machungu haya leo nisingeyapata. Kwa hiyo wawadhatuhu kurhan, na kule kukuzaa pia maumivu. Wa fisaluhu 30 shahran, lakini si hivyo tu, na kile kipindi ambacho mpaka unaacha kunyonya, jumla ukijumlisha unapata miezi 30. Wanachuoni na masahaba wamesema ya kwamba ikiwa mtoto atazaliwa ikiwa mimba itabebwa katika miezi 9, mama atanyonyesha miezi 21, ukijumlisha unapata 30. Na kama mimba itakuwa imebebwa miezi 6, mama atanyonyesha kwa miezi 24, inakamilika 30. Uthmani radhiallahu anhu alikuja mama mmoja kwake akiwa amezaa, akiwa na mimba hiyo amebeba miezi 6, akahukumu afanyiwe hadi.
Lakini sahabiyu jalil Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamwambia, hapana, laisa hadha, si hivi, bali almaksudu, maksudio ya hapo kwamba mimba ikibeba miezi 6, subhanallah, mimba ikibebwa miezi 6, mama atanyonyesha miezi 24, jumla inakuwa 30.